Kwa majina naitwa Collins Sungu. Mi ni mfanyabiashara Nairobi, mwendeshaji wa pikipiki.
Sasa Bwana Collins, ningependa kujua kuna impeachment motion ambayo inajaribu kuletwa na wale ambao wanampinga naibu rais Rigathi Gachagua. Jambo hili wewe unalichukuliaje?
Swala hili nachukulia kwa hizi ni karate za siasa na kwa 40 laws of politics. Hii inaonyesha kwamba serikali imeanza kucheza kadi mpya kujiandaa kwa uchaguzi ambao unakuja 2027. Hii ni baada ya mwamko mpya wa Gen Z kutingiza taifa katika joto la siasa. So baada ya upinzani kuingia serikalini, inabidi pressure iongezeke ndiposa waweze kuunda space ya kuweza kufeed a new system ambayo itajiandaa kwa uchaguzi. Na hapo watu wameanza kujiandaa, ndio unaona pressure imeanza kujaa ya kumuondoa naibu wa rais ili waweze kupanga mambo hayo upya kwa uchaguzi ambao unakuja.
Na wewe unadhani mpango huu unaweza faulu?
Mpango huu unaweza faulu kwa sababu pale Mount Kenya kuna vijana pia. Uzito wa rais akamchagua Gachagua, lakini Gachagua fresh ana ile umaarufu wa kisiasa, ana experience ya kisiasa. So unapata ya kwamba kuna mvutano pale na wale vijana kama kina Ndindi Nyoro, kina Kimani Ichung'wah, wana mvuto na wanataka wakaribia katika kiti hiyo, ndio kwa maana kuna ile joto. Sasa kunaweza kuwa na uzito wa kumuondoa kwenye kiti hiyo.
Mara nyingi ukiangalia vizuri unapata kama naibu rais mara nyingi na huwa anasema kuwa yeye anapenda sana watu kutoka sehemu za kwao. Wewe huwa unajihisije pale ambapo unapokea habari kama hizi?
Kwa kweli sisi kama si watu wa mlima tunaona ya kwamba huyu ni kiongozi ambaye anapenda ukabila kwa sababu anakatalia kwao, ana ile uso ya kitaifa. Kama angekuwa na uso wa kitaifa angefuata kama ile mtindo ambao rais wa sasa ambaye alikuwa naibu wa rais wakati wa Uhuru alitumia kufanya kampeni yake. Alikuwa anazunguka Kenya yote nzima pasipo kuangalia sehemu yake ya Rift Valley. So Gachagua anafaa atembee Kenya yote, aongee Wakenya wote wamsikie, si kugwama tu kwenye mlima. Atakuwa kiongozi wa bedroom ya kwao, hakuwa kiongozi wa taifa nzima, atembee kila mahali.
Sasa ukiangalia mpango ambao upo kwa ajili, kuna figisu ambapo zinasema kuwa kuna uwezekano wa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais humu nchini na Kalonzo Musyoka kuungana kutengeneza coalition ambapo mwaka wa 2027 kunaweza kuwa na kivumbi na jasho.
Hiyo kwangu mimi naona ni kama tu Gema imerudia, kwa sababu Gema, familia ya Gema moja ambayo inakuanga imekataa kuungana nao ni Wakamba. Hao ni Gema tu, wanajileta pamoja kama jamii moja, lakini si uso wa Kenya. Uso wa Kenya ni angetafuta uso ambao unasambaa kona zote za Kenya, kule pwani, kule Western, kule upande wa Turkana na kona zote mpaka mlimani. Kura ndio faulu, lazima utafute sehemu zote za Kenya so that uweze kujaza basket yako ya siasa. Yeah.
Tukimalizia malizia, unadhani wewe unaonaje mwaka wa 2027 kuna uwezekano Raila Odinga anaweza simama, na akisimama anaweza kuwa na huo nafasi wa kupata ushindi?
Kwa kweli vile mimi naona Raila Odinga ile party atacheza 2027 ni ya kingmaker tu. Haizi kuwa na uwezo tena wa kuweza kuchukua kiti hiyo. Ile kitu itakuwa tu yeye ndiye atakuwa kingmaker. Yeye ndiye atadecide kama ni Ruto atarudi tena ama kuna mwingine ambaye atakuja. Kwa sababu yeye ana ufuasi mkubwa, lakini kwa kweli Wakenya walipoteza imani yeye kukalia kwenye kiti, kwa sababu kulingana na sasa tumeona yeye ni kama yeye ndio mtu anapika kila serikali. Amepika serikali ya Moi, akakuja akapika ya Kibaki, akapika ya Uhuru, na sasa ndio huyo anapika kwa hii serikali ya Ruto. So yeye tu ni kingmaker. Anajua kumake tu viongozi pale, lakini yeye hawezi kuwa kiongozi. Hiyo ndio kazi yake.
Wengine wanasema kuwa baba huwa anafanya biashara na wananchi wa Kenya ambao wanamwamini sana.
Kwa kweli Raila ni mtu amebobea kwenye siasa, ako na experience na anajua kwa siasa kitu cha muhimu kulingana na siasa yetu na modeli yetu ya Kenya, wanasiasa wanaenda kule kuunda tu pesa. Waendi kule kusaidia sisi wananchi. Sisi wananchi tunang'ang'ana na hali yetu tu. Lakini wanasiasa wanaenda kule kuunda pesa ili kujinufaisha na kufanya utajiri katika familia yao. So ndio kwa maana yeye anaona kukuwa rais si muhimu, lakini akuwa tu broker kwenye zile maserikali zote, yeye atakuwa bilionea tu bado. Hiyo ndio naona tu kazi yake.
Sasa Kolo, nimeshukuru sana.
Asante, karibu tena.